Natumaini ya kwamba uko salama popote pale unapotuangalia duniani kote. Hii ni program ya Kilimo Mchongo inaongozwa na Masanja Mkandamizaji, na sasa hivi tumetoka Dar es Salaam na right now tunapozungumza tuko shambani, tupo kwenye mashamba mbalimbali tumetembelea ya mpunga kama unavyoweza kuona kwenye picha hapo. Na sasa presenter wako niko na ndugu yangu hapa, atajitambulisha jina, alafu nitazungumza naye mambo machache sana kwa ufupi, ili aweze kutueleza ni faida gani ambazo ameweza kuzipata pindi ambapo aliamua kufanya maamuzi ya kuja katika programu hii ya Mchongo Kilimo. Karibu sana ndugu.
Asante sana. Mimi naitwa Mussa Mpayo, daktari na mchungaji pia.
Ndiyo.
Ni kweli ni fursa ambayo binafsi nimeipenda. Yaani nashukuru sana timu ya Masanja na IPM kwa kufikiria kutuleta mashambani. Fursa ni nyingi, ni nyingi mno. Kwanza nimeona kuna fursa ya kulima kwa wale ambao wanatamani kulima kama kulima mpunga, lakini kuna fursa za kwenye kulima unaangalia unataka kulima kwa mwekezaji, yani kuna mashamba ambayo yapo tayari mwekezaji anayo, lakini kuna kulima wewe mwenyewe binafsi tu na tumeshauriwa kwamba kwa mwekezaji ndio deal. Lakini kuna fursa ya pili ya kununua mpunga na kuutunza kwa ajili ya kuuza baadaye. Lakini kuna fursa ya tatu ya kukobolesha ile mipunga na kuuza mchele. Alafu kuna fursa ya nne ambayo ni ya kununua huo mchele na kupeleka. Lakini kuna fursa zingine kama kuwa na vifaa vya kulimia, matrekta au mahavesta ya kuvunia, au vijana vibarua, au fursa za mikopo kama unaweza kukopesha, una hela zako unataka kukopesha watu wanaotaka kulima. Kwa hiyo fursa ni nyingi.
Ndiyo. Nafikiri umemsikia mwenyewe jinsi alivyozungumza. Nimependa hapo, nimesikia kuna dokta. Ni dokta wa binadamu, daktari kabisa.
Ni daktari wa binadamu, daktari kabisa kabisa.
Sasa unaweza ukaona namna gani ambavyo hili swala liko serious sana. Huyu ni daktari, daktari mkubwa katika taifa letu, lakini ameona hapana, asiache hii fursa impite. Inawezekana ni daktari, inawezekana ni mwanasiasa, inawezekana ni mfanya biashara. Vyovyote vile unavyofanya, hiki kitu ni very serious na watu wako makini sana, kama unavyoweza kuona wanaacha kazi, wanafanya kazi ili kuweza kujipatia vipato vyao katika eneo jingine. Sasa umeweza kusikia fursa ambazo amezizungumza baada ya yeye kutoka Dar es Salaam kusafiri mpaka kufika hapa eneo la tukio.
Yeah.
Kuna matapeli sasa hivi katika mtandao wanasema na wao wanafanya vitu kama hivi.
Ndio.
Tumeona watu wengi wameumizwa, kuna kesi nyingi polisi, mahakama. Masanja Mkandamizaji ameleta programu hii ya Mchongo Kilimo. Nini ambacho nataka kuambia Watanzania juu ya Masanja Mkandamizaji kuleta programu hii na uhakika na kile ambacho kilikupa amani mpaka ukaamua kusafiri?
Yani kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya Masanja. Nimeona mimi wengi ambao wametapeli, hata mimi nishawahi tapeliwa.
Ndiyo.
Kuna watu walitaka tufuge sina nini, ikaishia hapo. Lakini kwa Masanja ni tofauti kabisa kabisa, kwa sababu kwanza yeye hachukui hela yako kwamba atakulimia, anakuleta shambani. Lakini pili, hakukodishi chochote, anakukutanisha na wenye mashamba, anakukutanisha na wenye fursa hizo, anakukutanisha wewe ndio unauliza maswali na kuandika, alafu wala hakubani kwamba kuna ada, sijui kuna cha kulipia au ni lazima ulime na yeye. Yeye pata elimu, funguka ufahamu wako, nenda mbele. Yeye anajua anabarikiwa tu na Mungu. Kwa hiyo ni tofauti kabisa kabisa na wengine.
Daktari, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nategemea madaktari wengi wa Tanzania na wao watachukua hatua ya kuja kujiunga na fursa hii.
Yaani fursa zipo huku, kama milioni 15 inaweza ikakupa karibu hata milioni 60 huko, milioni 40. Kwa nini uhangaike?
Daktari, nategemea kuja kwa huyu, nafikiri atakuwa ni daktari wa kwanza bilionea kutokea kupitia fursa hii ya Mchongo Kilimo.
Kabisa. Kabisa.
Nikushukuru sana daktari, asante sana.
Yaani asante sana Prophet IPM.
Natumaini ya kwamba uko salama. Tunaendelea kuchukua matukio mbalimbali kutoka shambani. Mimi ni presenter wako naitwa IPM kutoka shamba. Niko Mbaruku right now na tunaendelea kuchukua matukio mbalimbali.